KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Umezungumzia hapo taraka ambayo inakuwa sio nzuri, inakuwa ina laana. Laana gani ambazo anaweza kuzipata huyo ambaye taraka ile anaifanya kama sherehe? Laana gani ambayo anazipata?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika laana za Mwenyezi Mungu ziko nyingi sana. Inawezekana leo mtu asione, lakini moja katika kitu ambacho nitakachokupa, Allah Tabaraka wa Taala anapotelemsha laana yake kwa mja ambaye amefanya mchezo katika ibada zake, ima huondosha hata nuru kwa watu. Watu wanaweza wasimuone tena katika muonekano ule. Yeye akajiona tu kwamba anavaa, anapendeza, anapaka makeup na nini, wanja, lakini hapa kutokana huyu amekataa ibada ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatia kiza katika uso wake. Kwa chochote anachokifanya anaweza kufanya jambo la ajabu, kwa sababu hata hilo jambo ni jambo la ajabu, kwamba unafanyaje leo sherehe ya kusherehekea talaka? Manake Mungu kaficha katika uso wake nuru ya kutokuona haki, manake huyu anaona batil, ndio maana anaona bora afanye sherehe, manake anafanya vitu vya ajabu ambavyo Allah Tabaraka wa Taala amevikataza.
Na tumeona ndoa nyingi ambazo zinafungwa, mara unakuta siku, wiki, mwezi inavunjika. Hizo zikoje maana yake? Kwa sababu hata hizo taraka pia ziko katika hizo ndoa zetu.
Kwa hakika ndoa kama ndoa ni utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka, lakini pia hata talaka ni utaratibu ambao Allah ameuweka. Hupo ndani ya Al-Qur'an Al-Karim kuna surati Talaq, sura ya kuachana, ipo special kabisa na utaratibu wake au utaratibu wa eda, kila kitu Allah ameweka. Kwa nini? Uislamu sio dini ya kufunga kila kitu, la. Uislamu ni dini ambayo inakutaka watu mridhiane, inawataka watu mkubaliane. Na ndiyo maana Allah anaeleza katika surati Al-Baqara kule akiwa anasema at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf au tasrihum biihsan. Yani talaka ni mara mbili, lakini imsakum bima'ruf, tunatakiwa tuishi kwa wema. Yani maisha ya ndoa ni maisha ya wema. Inawezekana kuna mtu kaingia, huyu mtu alikuwa ana act tu, mume alikuwa ana act kwamba anaswali kwa mwezi mmoja, kumbe mume huyu mlevi, mume huyu anacheza kamari, mume huyu ana mambo ya ajabu ajabu. Mke kaingia ndani, sasa anakutana na hali hizo kwamba mume mwenyewe ndio huyu, nilidhania atarudi saa 2 ya usiku, mume anarudi saa 9 ya usiku, na akirudi hataki kuulizwa chochote. Akiulizwa atampiga mke, atampa maneno mabaya. Mke huyu anaona jamani, ndio wiki hii tu, mwezi huu, mimi nimefanya nini? Nimeyashindwa kwa sababu mume huyu tabia zake kumbe alijificha. Kwa maana yake hapo sheria itamruhusu mwanamke kuweza kufanya, kuweza kutoka katika ndoa hiyo. Lakini pia mume naye pia akaoa mke, mke mashallah anajistiri, walillahi alhamdu. Watu wakimwona wanasema oh, binti mashallah, mume kaoa. Kumbe binti kaficha kwa mavazi tu ya muda mchache ili apate kustirika, kuoleka, akaendani. Subhanallah, kuingia ndani sasa hizo heka heka zake, akisikia usharo, akisikia matarumbeta, sijui akisikia nini kwenye kigodoro huko, mke anavaa nini, yani vitu vya ajabu, anakwenda kucheza mke wa mtu anacheza, anakatika watu wote, yani kumdhalilisha mumewe. Mume huyu kaja kupata habari hizo, akiamrishwa kuswali, mke aswali, hataki lolote, yeye anataka mambo ya ajabu, mambo mabaya tu. Oh, mume huyu akasema vijana wanasema hapa nimeingia choo cha kike, hapa ngoja nitupe mimi. Bwana nenda kwenu kaendelee na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Sasa kwa kuwa Uislamu ulitambua masala mazima ya talaka, masala ya kuachana, na ndiyo maana tukaambiwa ya kuwa hata kama itakapokuwa imetokea maana yake mnataka kuachana, basi achaneni kwa wema, msije mkaachana kama hivi ambavyo watu wanaachana. Baada ya kuachana watu wanaweka sherehe kusherehekea. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika ni msiba, tena ni msiba mkubwa sana.
Na utuambie kabla taraka inavyotolewa, labda kuna vikao ambavyo kabla talaka vinafanyika au mpaka inafikia hatua ya kupewa talaka, ni nini hasa kinafanyika mpaka tunasema hii hatua ya mwisho sasa hii tutoe talaka?
Kwa hakika talaka ni jambo la mwisho kabisa katika mambo ya mwisho kabisa. Yani talaka ni jambo ambalo hakuna kikao, hakuna usuluhishi hapo. Mume anasema sasa mimi naacha. Uislamu kama Uislamu kuna kitu kinaitwa sulhu, watu kufanyiana sulhu. As-sulhu khair, Allah anasema sulhu ni bora sana. Ikiwa mmekwazana nyie kwa nyie, mme na mume, ndani wenyewe wawili, ambizaneni, kwa sababu maisha ya ndoa ni kuambizana. Mwambie ukweli mwenzio na wewe akwambie ukweli. Kuna wakati mtagombana, kuna wakati mtafurahi. Yani ndio hali hivyo, kama bahari vile, maji yanatoka na maji yanarudi. Ndio utaratibu wa maisha ya ndoa. Manake Ndani wenyewe mmenaniliwe, mkaona oh, hapa tumeshindwana, ngoja tukatafuta kikao labda na wazazi. Mkakaa na wazazi, mezungumzwa, mara tena baada ya miezi miwili mitatu, mara tena mara tuwatafute wazee, mara tena kikao na wazee, mara imeenda muwatafute labda watu wengine ambao na nini, watu ambao wote nyewe mnawaogopa, nao pia ikashindikana. Mwisho wa siku sasa hapo manake hatua inayokuja, hatua mwisho manake itakuwa ni hatua ya talaka ambao watu kuachana.
Na wakati talaka inatolewa, wanakuwa wazazi wapo au wanakuwa tu wewe na mume wako au wewe na mke wako?
Talaka wakati inatolewa mara nyingi inawezekana mume akaitoa talaka hata akiwa chooni, hata akiwa sehemu yote tu, akisema nimekuacha, nimekuacha mke wangu. Maanake talaka ni jambo ambalo hatakiwi mwanaume kulichezea hata kidogo. Yaani mume hutakiwi kuchezea dhamana ya talaka kwa sababu Allah ameweka katika mkono wako. Yaani ile dhamana yake, mume akisema tu kuanzia sasa nimemwacha mke huyu, sio mke wangu tena, wewe nani Mwajuma sio nani, nimekuacha wewe mwanawahi, wewe nimekuacha, sio maanake sio mkewe tena. Sasa hapo tu itahitajika mume huyu atupe ithbati, maanake atuthibitishie juu hicho alichokiacha. Inawezekana akaandika kupitia karatasi, lakini pia inawezekana hivi sasa kwa dunia ilivyo, hata kwa njia ya message ya SMS, kwa maana ya simu, namba yake ndio hiyo, lakini pia hata kwa WhatsApp akaituma na akapigiwa simu kwamba na wazazi, bwana, hii kweli ni wewe umemwacha mtoto wetu? Akasema ndiyo kweli mimi nimemwacha. Maana yake hapo talaka imefanya nini? Talaka imekubalika katika mfumo wa kisheria ya dini ya Kiislamu.
Na hapo mwanamke anakuwa bado yuko kwake au yuko kwa wazazi wake?
Wakati mke anaachwa mara nyingi atakuwa yuko kwake hapo. Na sheria ya Kiislamu imeweka wazi, mke anapoacha talaka moja anaruhusiwa kukaa hapo hapo kwa mume. Mume atamhudumia kula, atamhudumia kuumwa, atamhudumia maradhi yake. Watakuwa wanapishana kwenye kitu kimoja tu, kwenye tendo la ndoa, mpaka watakapokuwa wameridhiana na kukubaliana tena kwamba bwana, sasa tusameheane, maisha yafanye nini, maisha yaendelee. Maana yake hapo sasa talaka itakuwa tayari inahesabika kwamba ima ni talaka moja au ni talaka mbili, zitakuwa zinahesabika, kwa sababu mke kukaa ndani ya nyumba ambayo mume amemweka, maana yake itakuwa ni talaka moja au talaka mbili, mke huyu ataendelea kukaa hapo hapo. Lakini ikiwa talaka tatu, mke huyu ataondoka kwenda kukaa eda nyumbani kwao, kwa sababu huyu tena hatakuwa mumewe tena. Mke huyu eda yake ikiisha, atakuwa na haki ya kuolewa na mume mwingine. Inawezekana pia mke kaachwa talaka moja au kaachwa talaka mbili, kukawa kuna magomvi ya hali ya juu mpaka ikahofia kwamba inawezekana hapa kwamba watu wanaweza wakauana, basi mke anaruhusiwa kutoka pale katika ile nyumba ambayo mume alikuwa amemweka, akakaida sehemu ambayo ima nyumbani kwao au sehemu yenye usalama, kwa lengo la kuondoa hii tabu na hii dhiki.
Kwa nini isiwe talaka moja ikawa talaka tatu? Tuambie umuhimu wa talaka tatu. Kwa nini mleka talaka tatu kuliko talaka moja tu? Mtu akishapewa talaka moja anarudi kwao.
Katika mfumo wa sheria ya dini ya Kiislamu, mke anapoacha talaka moja anaruhusiwa kukaa hapo hapo ndani, lakini pia akiacha talaka mbili anaruhusiwa kukaa hapo hapo ndani. Akiacha talaka tatu ndo maana yake ana haki ya kuondoka. Na haya ni maelezo ya Allah tabaraka wa taala. Allah aliposema at-talaqu marratani, yani talaka ni mara mbili, mara ya kwanza na mara ya pili. Maanake huyu bado ni mkeo. Ikiwa talaka ya kwanza na talaka ya pili bado ni mke huyu anahesabika. Ikiwa ya tatu, maanake huyo sio mke tena, hahesabiki katika mfumo wa sheria ya dini ya Kiislamu. Ewa.
Unawaambiaje wanawake ambao wanafurahia kupewa talaka na wengine wanadai kwamba mimi nipe talaka yangu, mimi nimekuchoka? Nini hasa wakati wakipewa talaka, nini hasa wafanye na nini hasa wajiepushe nayo kuhusiana na hizi talaka ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwingine anaziposti, mwingine anaposti sherehe, anaandaa mpaka chakula kwamba hii talaka mimi nilikuwa naitaka na imekuwa kweli nginja nginja na nimeifanyia sherehe. Nini hasa unawaambia wanawake ambao wanafanya shughuli hasa kwenye upande wa talaka?
Mimi niwaambie na niwahusie ya kuwa kwa hakika kama wewe ni Muislamu unamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unamuogopa Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah anaeleza ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim katika aya ya mwisho kabisa ambayo ilimshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hii ndiyo aya ambayo ikufai katika maisha yako na ujiulize katika hili, kwa sababu ndoa ni ibada na talaka ni ibada. Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, Iogopeni siku ambayo mtakaorejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Yani ipo siku utarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo sherehe, hayo mambo yote, matendo yako yote yataonyeshwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kila mtu atalipwa juu ya kile ambacho alichokitenda na wala hakuna ambaye atakayedhulumiwa. Maanake wewe utapewa stahiki zako, utapewa haki zako. Je, nikwambie ya kuwa baada ya kuachwa leo unafanya sherehe, unasherehekea jambo hilo. Mimi swali langu dogo katika maswali madogo, je, umefikiria kuhusiana na eda ambayo Allah amekuwekea, alafu wewe hujakaa hiyo eda unaendelea kufurahi? Manake umetafuta ugomvi na Allah tabaraka wa taala. Allah atakuacha katika ulimwengu wa dunia, lakini ipo siku atakwenda kukwambia leo sasa hapa umefika, kwa sababu ipo siku utakufa, ipo siku utaondoka. Sote mimi nawe tutaondoka. Leo najua wakati mwingine tunaringia yale mavazi yetu tunayovaa, lakini pia tunaringia uzuri wetu, kwa maana mimi mzuri bwana, mimi sina muonekano, mimi nina mvuto bwana, yoyote hapa lazima akitokea atanioa. Lakini amini ya kuwa ipo siku wa uzuri wako utaliwa na wadudu ukiwa katika turabu, ukiwa ndani ya mchanga. Hakuna yote utakayekuwa nayo isipokuwa ni wewe na malaika ambao ni Munkar na Nakiri, watakuwa wanakuuliza maswali. Je, utaweza kuyajibu hayo maswali? Leo unafurahi, unashereheka kuhusiana na ndoa ambayo ni ibada Allah ameiweka katika mfumo wa kuachika. Ndugu yangu, nikwambie ya kuwa ipo siku natumaini wewe mwenyewe akili ikitulia vizuri, ukitafakari vizuri, ukakaa ndani, utamkuta mtu analia, machozi yanamtoka, anasema laiti kama ningekumbuka ile ndoa ambayo mimi kuna mume alinioa kwa heshima kubwa na hadhi kubwa sana, lakini mimi nilimfedhehesha nikamdhalilisha. Kuna watu leo wametoa ushahidi na ni masuperstar wa hali ya juu sana. Ukimuuliza tukio gani lilikuumiza, atakwambia tukio la ndoa yangu, kuna mtu nilitamani yule mume angefufuka hapa ni muombe msamaha, lakini leo amekufa. Asikwambie mtu, talaka ina laana. Talaka ina hatari kubwa sana. Talaka ina laana kwa mume, talaka ina laana kwa mke. Kwa nini? Unaweza kujikuta ulivyoachika ndo maisha yakawa magumu, kwa sababu huyu mume wewe hukumtendea haki. Lakini pia unaweza kukuta mke maisha yakafunguka yakawa mazuri, kwa sababu mume huyu hakumtendea haki, ndo maana akaendelea kupata laana. Turudi katika utaratibu wa dini yetu ili tuweze kufanya mambo kwa uzuri na kwa vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha na kutuelekeza.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.